Namna ya tatu, kwa kusikiliza music na nyimbo. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 15 hadi 17, utaona Yehoshafat anamfuata nabii Elisha, anamwambia tuambie Mungu anasema nini kwa habari ya vita iliyoko mbele yetu. Nabii Elisha anasema nitafutieni mtu atakayenipigia mziki mzuri. Alipopatikana mtu akupiga mziki mzuri, na mtu huyu alikuwa anaupiga mziki katika namna ya rohoni, Nabii Elisha akaanza kutabiri. Aliposikia tu mziki, Roho wa Bwana akawa juu yake, akaanza kutabiri, akawaambia wafalme kile ambacho wanapaswa kufanya. Mziki unaathiri sana maisha yetu ya rohoni. Iwe ni mziki unaoongozwa kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu au ni mziki unaoongozwa na roho za giza. Wakati fulani kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 pale mstari wa 14 hadi 23, Biblia inatuambia Roho wa Bwana alimwacha mfalme Sauli na roho mbaya ikamwingia mfalme Sauli. Watu wakamshauri, kwa kuwa roho mbaya inakuingia na kuvamia mara kwa mara, ewe mfalme Sauli, tutafute mtu atakayekupigia chombo ili unaposikia hicho chombo katika namna ya rohoni, ile roho mbaya ikuondoke ili uwe kawaida. Wakatafuta watu, Biblia inasema akatafutwa, akaonekana Daudi mfalme ndiye hodari katika kupiga kinubi, kupiga mziki mzuri. Kumbuka Daudi alikuwa ni mpakwa mafuta wa Bwana. Kwa hiyo wakati anapiga mziki, alikuwa anaupiga mziki katika namna ya rohoni, kama Pastor Karibu anaupiga hapo sasa hivi. Biblia inasema wakati Daudi anapiga ule mziki, ile roho mbaya ilikuwa inamvamia mfalme Sauli, ilikuwa inamwacha, anafunguliwa kupitia mziki. Namna gani mziki unaweza kuathiri maisha ya mtu ya kiroho na maisha ya mtu ya damu na nyama? Wengi leo wameathirika kwa sababu tu ya ngoma za asili au mziki wa asili. Unajua hata waganga wa kienyeji wana ngoma zao. Wangapi wanaijua? Wana vigoma vyao wanavipiga. Wakishavipiga hivyo, kuna nyimbo zao wanafanya incantation, wanafanya manuizo, wanaimba zile nyimbo. Wakati wanaimba, wanaziita zile roho za giza, wanaziita zile roho chafu za majini ziweze kutamalaki, ziweze kuwaongoza na kuzunguka lile eneo, ku take charge. Sio vigoma vyote, sio muziki wote ni wa kuunga. Miziki mingi haswa ya asili, miziki mingine ni kwa ajili ya kuwapigia mizimu katika matambiko. Miziki mingi ni ya jadi, miziki mingi ina uganga, ina ulozi na uchawi ndani yake. Wengi wameathirika kupitia kujumuika na mziki fulani. Kumbuka hata hii miziki ambayo inachezwa huku duniani hairushwi katika redio, hairushwi katika social media, hairushwi katika television, hairuhusiwi kutoka watu waisikie wala ione pasipo watu kufanya matambiko. Wangapi wanaelewa hilo? Wanachinja, wanafanya kafara na matambiko, wanaikabidhi hiyo miziki kwa miungu ya kigeni itakaowasaidia kabla haijatoka watu wasikie. Inashangaza sana, mimi na wewe ambao ni walokole tunamwimbia Bwana kanisani, tunamsifu, tunamwabudu, lakini muda mwingi nyumbani tunasikiliza miziki ya duniani. Unajua aliyeimba kabla muziki hujatoka alifanya nini? Ni roho gani imeambatanishwa na hiyo muziki? Hiyo biti unajua imetengenezewa wapi? Idea wameipata wapi? Inspiration wameipata wapi? Nimesikiliza na kufuatilia wanamuziki wengi wa nje ya nchi na hata hapa Afrika. Wengi wanapata inspiration kutoka kuzimu. Wanawapa biti, wanawapa melody, na kabla nyimbo haijatoka lazima ivuviwe na wale waliowapa hiyo nyimbo waitoe.
Ndio maana ndani ya mistari, ndani ya ujumbe katika nyimbo za duniani kuna uchochezi wa kufanya maasi, kuna uchochezi wa kuharibu maadili. Kama ukuhamasisi kuvuta sigara, kula shisha, kuvuta bangi, kula kuberi na ugoro, kujidunga sindano, kama haikuhamasishi kunywa bia na pombe kali, kama haikuhamasishi kuwa na wanawake wawili watatu, unaweza ukajiona unaimba tu, kumbe unakariri, unaingiza roho nyingine ndani yako ambazo zipo nyuma ya ile biti au ya ule mziki. Yoyote ambaye mwenye roho wa Mungu hapasi kuchangamana. Kumbuka, unapoimba unatafakari, unameng'enya, unakiri. Kama imani, mtu anapata wokovu kwa kuamini na kwa kukiri. Ukiri manake ni kuendelea kurudia rudia kitu mara moja, mara mbili, mara tatu. Huo ndio maana ya ukiri. Kama imani, mtu anapata neema ya wokovu kwa kukiri. Ni vitu vingapi katika ulimwengu wa giza watu wanaviingiza kwa kukiri, kwa kuimba nyimbo zilizotoka kuzimu? Kuna mtu mmoja anaongea hapa jamani. Wewe ambaye ni mwanamuziki unamwimbia Mungu hapa na kufanya muziki, hautakaa ufanye muziki utakaogusa maisha ya watu ya kiroho kama utakuwa unachanganya mambo ya duniani na mambo ya madhabahuni, mambo ya duniani na mambo ya madhabahuni. Hawa wafalme wawili hawajawahi kukaa sehemu moja. Mmoja ni giza, alishashindwa muda mrefu. Lazima utafakari, lazima uwasikilize wale watu wanaongozwa na Roho wa Mungu katika mziki wao, katika nyimbo zao. Kuna kitu kupitia mziki kitakuijia. Waulize wanamziki hao,